Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakano, pande shabu pande chuma kistuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online niko na KD Mnyama, au sio bana? Ni moja kati ya marapa ambao wanafanya poa hapa kwetu nyumbani. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Inakuaje kaka?
Poa bro.
Mishe vipi?
Salama tu, Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Unaendeleaje na hali pia?
Namshukuru Mungu.
Ya, siku zote waga nikikutanaga na KD nakutana ni mtu ambaye hana vibe, labda shida inakuwa ni nini?
Vibe, ndo hali yangu, mimi sinaga vibe siku zote.
Unaga vibe. Unakuwa ni mtu fulani hivi umepoa.
Ndio.
Hauna mambo mengi.
Sina mambo mengi.
Labda wakati KD ni mtu ambaye anapendelea vitu gani hasa?
Kupenda.
Yeah.
KD mtu ambaye anapenda tu wanawake.
Penda wanawake.
Anapenda wanawake.
Unapenda wanawake sana. Kwa sasa una wanawake wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja. Labda tufafanulie vizuri kwa nini KD ni mtu ambaye anapenda sana wanawake.
Ni kutokana na jinsi nilivyo. Mimi ni mwanaume bana. Na unajua bwana, siku zote anakuambia mwanaume au tuseme mtu yoyote yule ameumbwa na tamaa.
Yeah.
Ila sasa kwenye kuidhibiti ndio kunakuwa tofauti.
Unakuwa tofauti.
Kwangu sasa ile tamaa yangu kuidhibiti inakuwa ni ngumu. Inakuwa na watamani tamani, ila ule muda wa kuwaoa sasa ndio sina.
Inakuwa ni Ndio hauna.
Lakini nikiona tu nikikuelewa basi tunaenda hivyo.
Naishi, au sio? Ya, kwanza tuzungumzie kwa upande wa kazi. KD ulikuwa kimya kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tumeona moja kati ya coming soon ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii ya I mean, nazungumzia WhatsApp, au sio? Ni moja kati ya kazi ambayo tunaona umefanya pamoja na watu wa True Music. Labda tungetamani kwanza tuelewe ukimya wako ulikuwa umetokana na nini hasa?
Ukimya wangu mimi umesababishwa na manager.
Yeah.
Yaani manager ndo kaniweka kasababisha niwe kimya hivi.
Yeah. Lakini baada ya ukimya wako sasa hapo tutarajie nini?
Kutarajia.
Yeah. Baada ya ukimya mrefu wa KD Mnyama tutarajie nini?
Mtarajie tu kazi kama vile mlivyonizoea kwamba KD ni mtu ambaye anatoaga toaga nyimbo.
Yeah.
Ndio hivyo tu, lakini kwa sasa mambo hayajawa sawa.
Yeah.
Na maana naweza nikawaambia tu ni kitu cha kusubiria, mvumilivu mla mbivu, msubirie tu mtaona kazi zitakuwa zinatoka kama kawaida tu.
Yeah. Yeah. Kwanza tuzungumzie kuhusiana na hii kazi ambayo inatarajiwa itaachiwa leo majira ya saa 2 usiku hivi kama sijakosea, au sio? Ya kazi ambayo saa 3. Ya kazi ambayo nimekuona KD Mnyama huko mle umepiga zile rap zako, au sio? Kwanza tuzungumzie kazi hiyo hapo. Ilikuwaje kwanza mpaka ukutana na watu wa True Music mpaka ukafanya nao kazi?
Mimi sikukutana nao, sema meneja wao Bwana Simon Dennis ndo ambaye alinicheki.
Yeah. Yeah. No.
Kuna muda nilitumiaga watu wote salamu ambao wapo kwenye simu yangu.
Yeah.
Yeye akawa amejibugi, akawa kama ananilaumu kwamba nilimtumaga Young Fisi
Yeah.
akwambie aje akwambie kwamba mshirikiane kwenye wimbo mmoja au kakataa nini na nini.
Yeah.
Mimi nikamwambia hapana, Young Fisi hajanitumia ujumbe, Young Fisi hajanifikia nyumbani wala hajanipigia simu yoyote ile.
Yeah.
Na hajawahi kuniambia kitu chochote kuhusu wimbo. Yeye akaniambia mbona Young Fisi aliniambiaga akasema kwamba wewe ulikataa, ila Ken pia alikubali.
Yeah.
Maana alikuwa anataka marapa wawe wengi wengi, yani kwa sababu Young Fisi amebaki mwenyewe.
Yeah.
Kwa tu music haipo tena.
Yeah.
Kama mnavyoizoea kwamba ati nimeimba na True Music, ile sio True Music. Mimi nimeshirikishwa na Follow ameshirikishwa. Ila kabla ya Follow kuna mtu ambaye alikuwa amewekwa pale, lakini sema mtu hakuwa hapa kempu. Akawa amechukua muda mwingi kule, na bosi kule ni mtu ambaye alikuwa anataka kazi itoke kwa uharaka.
Yeah.
Akaona basi Follow njoo ukae hapa.
Yeah.
Ikawa imekuwa hivyo, lakini yeye hakuwahi kuniambia. Yeye kitu ambacho alichokuwa amelenga, alikuwa anataka kwamba kwa sababu Young Fisi amebaki mwenyewe, anataka mkabidhi ile channel tuone kama atapambana nayo, ataiweza, ataweza kujiendesha.
Yeah. Yeah.
Ndio akataka kwanza wimbo wa kwanza au ameshirikiana na marapa wengi wengi.
Mara kwa wengine.
Lakini ilishindikana kuwapata hao wengine marapa, sijui kama waliongeaga nao kama hawakuongeaga nao.
Yeah.
Ndio nilivyoendaga nikakutana nao.
Ukakutana nao. Ya, labda kwa upande ambao mlipoingia studio kwenda kurekodi kazi ile pale, labda kuna changamoto zipi ambazo ulizipitia wewe kama KD kipindi ambapo mlikuwepo studio?
Mimi sikuwa na changamoto yoyote. Labda naweza nikasema kwa upande wao.
Yeah.
Maana mimi nikitoka hapa nikienda studio waga nimeandaa kila kitu.
Alafu sinaga ile tabia ya kukosea kosea. Unajua mimi ni rapper bro.
Yeah.
Yaani nikienda ni mara moja hivyo.
Umeenda nalo.
Nikienda ni mara moja mpaka naenda kumaliza verse.
Hauna mbambamba nyingi.
Ikitakiwa nije nikazie kazie ndo narudia mara pili. Kwa hiyo mimi sikuwa na changamoto yoyote, nilienda studio nilipomaliza nikarudi.
Yeah, ukarudi. Au sio? Pia tuliangalia upande fulani baada ya KD kutoka Kiruibi Social, au sio? Yeah, ni mtu ambaye tulifikiri labda pengine hauwezi kufanya kazi na mtu yoyote ule wa True Music, maana tukirudi before kidogo mlikuwa kama vile mna uhasama fulani hivi, vijembe mlikuwa mnatupiana. Labda ilikuwa vipi au ulishawishika vipi kirahisi mpaka kuamua kufanya kazi pamoja na Follow na Young Fizz?
Kwanza kabla ya hapo kuna nyimbo mbili ambazo tuliwahi kupiga nao.
Yeah.
Kuna moja inaitwa Omebwa na nyingine hapa ilikuwa haiji kupostiwa, sema sikumbuke jina tu.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kukushangaza sana kusema kwamba KD alivyotoka kule watu wakawa wanafikiria kwamba aweze akapiga nao, na wakati niliwahi kupiga nao.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye sikuwagi na kinyongo na mtu.
Yeah.
Yaani yale mambo ya kutupiana tupiana matusi manini sikuwagi nayo. Yaani mimi kiufupi sikukuaga na bifu na mtu.
Yeah.
Walikuwa ni vile tu watu walikuwa wakilinganisha, lakini mimi nikikutana nao kawaida vipi vipi. Maana Follow ni mzoba.
Yeah.
Mamangu ni mzoba.
Yeah.
Napendaga kumtania sana mchoba Mrundi, yani mzoba Mrundi, anko wangu Mrundi ndo napendaga kumtania hivyo.
Yeah. Yeah, Uncle Mrundi.
Kwa anko wangu Mrundi.
Yeah.
Kwa mimi sikuona kama kuna cha ajabu, na nikiangalia before na hivi sioni kama kuna utofauti, maana zamani tuliwahi kupiga nao nyimbo tena zaidi ya mbili.
Yeah. Yeah, labda ile KD kujishusha na kuamua kufanya nao kazi pamoja. Yaani wanachukulia labda KD umejishusha na umeamua kufanya nao kazi pamoja.
Mimi sijajishusha na sikuwa nimejipandisha.
Yeah.
Kama mmenielewa hapo mwanzo nilikwambia kwamba hapo awali tuliwahi kupiga nyimbo.
Yeah.
Yaani tulivyopigaga hizo nyimbo sikuwa nimepanda wala sikuwa nimeshuka. Tulielewana tu kama wana, tukawa tumezipiga hivyo.
Yeah.
Ni kama vile tu, yani kama vile zamani tu.
Au sio?
Sikushusha, sikujipandisha. Labda watu wafikirie hivyo na waseme hivyo.
Yeah. Yeah, pia tulipata taarifa za chini chini zinasemekana kwamba KD Mnyama tayari umeshaingia au umeungwa kwenye kundi la True Music. Labda hiyo iko vipi?
Mimi sijaungwa bado na sijaingia.
Ila tu.
Kama tena unakumbuka mwanzo mwanzo nilivyosema kwamba True Music ya hipo tena.
Yeah.
Kama watu walivyokuwa mnafikiria kwamba, maana siku hizi Follow alikuwa amejitenga, alikuwa ametoka kabisa, na najua alitangazaga kwenye status yake, na kama ulifuatiliaga kama kuna interview ambazo alitoaga, maana mimi sikufuatiliaga interview za kipindi hicho.
Yeah. Yeah.
Kama kuna interview ambazo alitoaga za kusema kwamba yeye hawezi akani True Music na nini, nafikiri vitu vilitokea. Na ndo kwa sababu Simon baada ya kuona Follow hayupo akataka saa mkabidhi Young Fizz ile channel, akataka kwanza aone vipi kama anaweza akaiweza, ndo akawa amenicheki mimi.
Yeah. Yeah.
Akanicheki mimi, akawa amecheki na mtu mwingine ambaye ni Frankso. Sasa Frankso hakuwa hapa, alikuwa nje kidogo ya camp hii.
Yeah. Yeah.
Akaona kwamba amekawia. Kutokana na Follow alisemaga vile, si unajua yule ni mkubwa, anaelewa, na ni watu ambao waliwahi kuishi pamoja, akawa amemwambia bwana, njoo umsaidie ndugu yako.
Yeah.
Najua haupo kwenye kundi, lakini msaidie wewe kama vile umeshirikishwa.
Yeah. Yeah.
Sema kwenye kuandika ndo wamewachanganya.
Yeah.
Wamewachanganya vipi? Kule wameandika sijui True Music na wakati ni featuring KD X Follow.
Yeah, True Music. Yeah.
Hata ukiangalia kwenye video pale mwanzo mwanzo nafikiri kuna majina yameandikwa pale Young Fizz sijui feat nani na nini. Lakini tukienda kwenye YouTube jina ambalo limeandikwa pale, yani title ya ule wimbo ni True Music Babwe.
Yeah.
Inakuwa ni hivyo.
Yeah, labda bado wewe kuona ile caption pale imeandikwa True Music na jina ngoma pale pembeni, ikiwa inamaanisha kwamba nyimbo hiyo hapo imeimbwa na watu wa True Music. Na ile la kuona unajijua wewe bado hujaingia True Music. Labda ulilipokeaje hilo swala?
Nilichukulia tu kawaida, maana mimi ni mtu ambaye sipendagi kucomment vitu sana, alafu sipendagi kuonekana na msumbua wa mtu.
Yeah.
Aliandika vile, alafu si matokeo ataonekana tu. Baada ya wimbo mtajua kwamba KD yupo au hayupo, japokuwa ameandika vile.
Yeah. Okay. Yeah, labda tutarajie kumwona KD True Music.
Hiyo ina kwa upande mmoja inawezekana, kwa upande mwingine haiwezekani hivyo hivyo.
Yeah. Kwa nini unasema kwa upande mmoja inawezekana, kwa upande mwingine haiwezekani?
Si unajua mimi ni mwanadamu bwana. Kuna muda mtu waga anabadilika nini. Inawezekana na isiwezekani.
Kwa hiyo anaweza kanishawishi leo nimeenda kule nikapiga ngoma moja kama hivi mlivyoona watu mnafikiria kwamba naenda. Kesho naenda kujigeukia zangu tena narudi huko, au kama sitokuwa huko, huko sipaelewi, naenda huko moja kwa moja, inawezekana yote.
Unarudi. Inawezekana.
Au naweza nikasema bwana vya muziki nimeviacha, ni hivyo hivyo tu, yote ni matokeo.
Kwa hiyo labda kuna asilimia ngapi za kujiunga True Music ambazo labda unaweza ukasema kuna hizi asilimia labda naweza nikajiunga True Music ni kadhaa, au za kutokujiunga ni kadhaa?
Asilimia niseme ni zote tu. Za kujiunga ni zote na za kutojiunga ni zote. Kwa sababu huku kwangu napata hela. Huko pengine kuna hela vile vile, hakuna mtu ambaye anaimbia bure.
Yeah.
Najua waliokuwa wanaimba huko zamani mpaka sasa ni wanapata hela. Huko hivyo hivyo mimi mwenyewe napata hela. Kokote kuna hela. Sasa nadhani unaona ule uzito sasa nini, maana tunatafuta hela.
Unapima uzito.
Tunaangalia ule uzito. Sehemu ambayo inakuwa ndio tunaenda.
Unapima uzito, au sio? Wapi kuna mtonyo?
Sijui.
Au sio?
Sijajua. Maana mimi sijaingia huko na sijui kama kuna mtonyo au hakuna kweli. Mtu ukiingia sehemu ndio unaweza kujua madhaifu ya sehemu pamezidi huko nilipotoka.
Yeah.
Mpaka uende.
Yeah, tukirudi before kidogo, kuna zile taarifa ambazo ziliwahi kusambaa sana za kuonesha kwamba wewe pamoja na Mr. Walimwengu mnakwenda True Music, au sio? Lakini nahitaji kuzungumzia kwa upande wako wewe kama KD, labda issue ile pale iliishia wapi mpaka sasa?
Issue ile tulishindana tu.
Mshindano.
Tulishindana na bosi, kuna vitu tulikuwa tumeongea kweli. Na mimi kipindi hicho nilikuwa serious. Naambia bwana mimi nakuja kweli. Lakini kuna baadhi ya vitu mimi natamani uvifanye, unifanyie mimi kama mimi.
Yeah.
Ila Viswahili vilikuwa mingi, si unajua bosi tena. Yaani alikuwa haniamini.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa simuamini, ndio
Yaani yule muaminiana.
tukawa tunachanganyana hivi. KD Solo Studio mimi namwambia bwana bosi bwana nimepata shida hivi na hivi, mara bosi hivi na hivi, bara bosi mbona mnanistukiza? Yeye mwenyewe ananiambia bwana kitu chako bwana tarehe fulani nitikise hiyo tarehe. Tukawa tunazungushana. Maana ananiambia bwana tarehe fulani unicheki. Nitakupa hicho kitu ambacho unahitaji.
Yeah.
Nenda basi studio mimi mwenyewe hivi tukawa tunazungushana kama hatuaminiani vile. Sasa ikafika kipindi amenichana.
Yeah.
KD bwana nimemwona tena uwabino shimo amini. Na mimi nikamwambia hivyo hivyo bosi.
Yeah.
Kwa maana bwana naona kama imepita miezi hii mitatu. Zile tarehe ambazo unaniahidi zinakuwa zinapita kwa ikawa imeisha hiyo.
Mitatu. Iko imesha. Lakini ikitokea labda wamekutafuta afu maelewano yakawa mazuri kati yako wewe na wao, yani ile labda wakakuahidi tutakupa hichi na wakakupa kwa huo wakati, labda tutarajie kuona KD kuingia True Music.
Kwa kuniahidi
Yani ile baada ya wenyewe wamekutafuta mabosi, alafu mkaongea, yani yale maelewano yakawa mazuri, ya tutarajie labda kuona KD tayari umeingia True Music au vipi?
inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Si kila kitu ni maelewano tu.
Au sio?
Kipindi kila tukuelewana. Lakini tukielewana mambo yanakuwa fresh.
Au sio? Ya, lakini vipi kama kundi lako la zamani Kirui Social likiamua kuja kwa KD kukuomba pia urudi ili muendelee kufanya kazi, labda una kipi ambacho labda unaweza kuzungumza?
Kundi lipi?
Kundi lako la zamani Kirui.
Kiwi.
Yeah.
Wote au Brother Paka na Nyago?
Yani tu kundi linakuhitaji, au sio? Kirui inakuhitaji, yani uwe tu mwanamemba tena wa Kirui kama zamani. Ya, labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Ngoja kwanza. Kwa upande wa manager au upande wa wasanii wenzangu?
Upande wa wasanii wenzako, yani urudi uanze tena kazi kama zamani.
Hiyo inawezekana kwa upande mwingine.
Upande mwingine.
Yeah.
Ila upande mwingine
Inakuwa haiwezekani hivyo.
kwa nini?
Si unajua si ni watu ambao tulipitia vitu vingi. Tulipotoka huko tunapajua si wenyewe.
Au sio?
Kwa watu tunaweza tukikaa tu chini tukaeleweshana moja mbili tatu nini na nini, watu tukaelewana tu vizuri. Hiyo inaweza ikarudi.
Inaweza ikawa.
Na kuna wengine mnaweza mkaeleweshana kweli na uelewa ukawa hupo na ikashindwa kuwezekana.
Yeah. Ikashindwa kuwezekana.
Yeah.
Basi neno lolote lile la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia muda huu, pia neno lolote lile la kuambia mashabiki zako ambao wana hamu kubwa ya kuona kazi zako ambazo unataka kwenda kuachia hivi soon.
Mimi niwaambie tu wawe wavumilivu jamani.
Yeah.
Sema bosi siku hizi yuko busy, maana si tu ni huku tunabebwa na mabosi, tunabebwa na mameneja huko.
Yeah.
Akijiweka kimya unajua wewe mwenyewe utakuwa upo kimya hivi.
Yeah.
Siku tu mambo yakiwa sawa yakijipa mtaniona.
Au sio?
Na kama mambo ya kujipa ujue atakuwa amekaa cha. Unajua watu wengine wana wakisema kwamba wamekukimbia hivyo waga hawamwambii tena mtu wao kwamba wane ninawonga na wewe bwana, mimi nimechoka na wewe bwana. Naona kama hivi niishie hapo. Hawafanyagi hivyo. Waga tu wanajikata moja kwa moja, hata ukipiga simu hawapokei.
Yeah.
Nini ukitaka hata ukituma voice hawajibu. Hiyo moja inakuwa ni ishara ya kuonesha kwamba huyu mtu kanikimbia.
Kakimbia.
Kwa mkiona bwana ukimya umezidi mjue itakuwa imetokea hivyo.
Yeah. Okay, neno lolote la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia muda huu.
Niwaambie tu wasikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wawe wa kwanza kupata update ambazo zinapanda kila siku.
Yeah.
KD nipo tu kwa ajili yao bana. Mimi nipo, so kwamba nimepotea na shichimi na shishi kembake bope niliano mpaka lwa mziki. Hii boda boda tu tunachangamsha mwili.
Azi. Changamsha mwili.
Tunakuwa tunachangamsha mwili, inatakiwa tujue kila kitu. Sio si msanii bana, inatakiwa ujue hata kuendesha gari, boda boda, baiskeli nini.
Yeah.
Ili ukiendaga huko bana, sio siku unaulizwa bana, ukiendesha gari? Ah, sijui. Ukiendesha pikipiki sijui. Ni vitu vya aibu kwa msanii.
Yeah.
Inatakiwa uwe unajifunza funza vitu kama hivyo ili hata huko siku za mbele vikakusaidia bana. Mimi nipo.
Au sio?
Na wasifikirie kwamba hivi wanavyoniona nipo kimya ndio nitakuwa nimeishia hapa. Mambo kama ya kujipa kwa bosi huko, basi nitajitafuta mimi kama mimi.
Au sio?
Yeah.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami Netus Makano, pande shapu pande chuma ukistuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena, na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nilikuwa na KD Mnyama, au sio bana? Ni mmoja kati ya marapa ambao wanafanya poa sana hapa nyumbani. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera nipo na International Boy, I mean Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.